Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa tuko makaburini, nina ujumbe muhimu nataka kuwapa. Haya maelezo nitakao kuelezea hayamhusu mume, hayamhusu mke, ni mfano tu nautoa, lakini haumuhusu upande mmoja, yatuhusu sote wawili, mume amuhusu, mke amuhusu, ila ni mfano nitaupiga upande wa kiume, lakini hata upande wa kike. Kulikuwa na mfalme alikuwa ana wake wanne. Utawajua hawa wake wenyewe ni wake gani. Mke wa kwanza, huyu mfalme alikuwa akimpenda huyu mke wa kwanza mapenzi ya wazimu sana, akijaribu kufanya kila jambo ili kumridhisha huyu mke wa kwanza. Mke wa pili alikimpenda, lakini akiogopa akisema, henda siku moja akaniacha mimi akaenda kwa wengine. Huyu mfalme ampenda huyu mke wake wa pili, lakini alikuwa na hofu hofu na yeye, kuna siku moja huyu ataniacha aende kwa mwingine. Mke wa tatu yuamtegemea yeye wakati wa shida. Wakati wa shida lazima arudi kwake, na huyu akimsaidia, akija na shida yoyote akimsaidia. Ama mke wa nne ilikuwa hamjali kabisa kabisa, hamwangalii, hampi haki yake, hamtambui. Huyu mfalme akawa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa, akamwita mke wake wa kwanza. Yule mke wa kwanza akamwambia, unaona hali yangu, nimekuwa mgonjwa sasa na naona karibia mimi nitafariki. Je, na ulikiona mimi katika wale wake zangu wanne, wewe ndio ulikuwa nikikupenda zaidi, nikifanya kila kitu kwa ajili ya kukuridhisha wewe. Niko tayari wale wakasirike ili mpate nikuridhisha wewe. Kwa hiyo ombi langu nitakalo kwako wewe, je, waweza kufuatana na mimi wakati mimi nimefariki nikienda kuzikwa, uingia na mimi kaburini angalau tuwe pamoja? Yule akamwambia, la, hilo halitowezekana, ni mustahili, siwezi kabisa. Na akaondoka bila kumuonesha yani masikitiko yote, hata kujali. Akamwendea mke wa pili akamwambia, wajua wewe nimekupenda maisha yangu yote nilikuwa nakupenda wewe, lakini hali kama hii ulionifikia, umeniona mimi nimekuwa mgonjwa sasa na nitafariki. Je, waweza kusuhubiana na mimi ukaingia na mimi kaburini? Ule mwanamke mke wa pili akamwambia, haiwezekani, maisha tamu, wewe nenda, mimi ukiondoka wewe nitaolewa na mwingine, nitapata mwingine nitaishi naye. Akamwendea mke wa tatu akamwambia, wajua mimi siku zote nilikuwa nikipata shida narudi kwako, na mashallah ukinisaidia, ukisimama na mimi kwa kila jambo lile ambalo kwamba nataka, lakini hali ni hii, mimi naenda kutiwa kaburini peke yangu. Je, waweza kunifuata na mimi ukaingia na mimi ukakaa na mimi ukanipumbaza? Akamwambia, la, haitowezekana hilo, lakini mimi msaada wangu nitakaokufanyia, nitakufuata wewe mpaka kaburini. Niko tayari, nitasimama na wewe wakati wa kukuosha, wa kukuswalia, na nifike na wewe mpaka kaburini, mpaka nikuzike. Baada ya hapo basi utabakia wewe peke yako. Mfalme akaona hawa ndio walikuwa ni mimi nikishughulika naye, mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, leo wote wamenikimbia. Ule wa nne mimi sikushughulika naye, je, atanifuata? Mara akasikia sauti, ule mke wa kwanza wa nne aja mbio, amwambia, bwana, mimi mume wangu nitakufuata, sitokuacha. Mfalme akasikitika sana kuona kwamba wale alikuwa nikisimama kwa ajili yao wao leo wamenibwaga pap, hawakunishughulikia, wamenitupa, na huyu ambaye kwamba mimi alikuwa simjali, simtambui, simpi haki yake, amekubali leo kunifuata. Akasikitika sana, akasema, nisamehe, kweli ilikuwa yataka mimi niwe na hamu na wewe kushinda wale wake watatu, wewe kumbe ndo muhimu, humwachi mtu hata kaburini, uko tayari kuingia naye, uko tayari kusacrifice kuingia naye kaburini, lakini mimi sikuyajua hayo. Ukweli jamanini, sote tuna wake wanne, utake usitake. Tusikilize hawa wake wanne ni wake gani. Yule mke wa kwanza alikuwa yule mfalme akifanya bidii kumridhisha na kuwa na hamu na yeye na kufanya kila jambo kwa ajili yake, ni hii mili yetu. Leo tutaona mtu enda hospitali, yuwafanya mazoezi kuweka bodi yake freshi, yuwapaka makrimu, yuwapaka ma makeup kuifanya bodi iwe nzuri, lakini mwisho wa kuisha ile bodi haikufalii chochote. Khalas, ukishakufa haina maana, haina msaada wowote utakaokusaidia. Mke wa pili ni mali, na sisi tunazozikusanya, utazikusanya, lakini ule mke wa pili alimwambia, la, mimi Siwezi kuingia nawe kaburini. Ukishakufa nitakwenda kwa mwingine anioe, ndio mali. Ukishakufa nenda yatarithiwa. Leo haya makaburi tuangalieni, wengi walikuwa na majumba mazuri mazuri, lakini leo angalie hapa, huwezi kujua kaburi la tajiri ni lipi wala kaburi la maskini. Kwa hiyo yale mali ukishakufa kwambia asikufuati mimi, nenda kwa wengine, tapata mume mwingine. Ama yule mke wa tatu ambaye kwamba alimwambia waliokuwa wakimtegemea wewe, wamtegemea kila ukiwa na matatizo ni familia, jamaa zako, kila wako tayari kusimama na wewe kwa kila jambo, lakini ukifa hawana uwezo wa kuingia na wewe kaburini. Waliwezalo ni wakuoshe, wakukafini, wakuswalie, wakufikishe mpaka kaburini, lakini kuingia na wewe hawawezi. Ama ule mke wa nne ambaye kwamba tulikuwa hatumpi haki yake wala hatumthamini wala hatumjali, ni amali njema, naye ndiye peke yake anayetufuata mpaka kwenye steji kama hii. Ndugu yangu, thamini amali yako njema, jua ndio peke yake itakayekufuata sehemu kama hii. Sehemu kama hii ni hutofuatwa na ndugu, hutofuatwa na mke, hata mama hatokufuata. Jua ile kuwa kupenda atakaye kuingia na wewe ni amali yako tu njema. Ndio leo hapa lao mmoja wao tukimuuliza ni kitu gani ambacho kwamba kimesuhubiana na wewe, kimekuwa rafiki na wewe, ameingia na wewe kaburini, utakuta ni amali njema. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanya amali njema, na Mwenyezi Mungu atutakabalie, na wale hawa waliotangulia Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awainue daraja yao, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husnil khatima. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.